Mjini Siaya, athari za maandamano ya zaidi ya wahudumu wa afya 380 waliofutwa kazi zinaendelea kutikisa kaunti hiyo baada ya wahudumu hao kudai walitimuliwa kwa misingi ya udanganyifu usiothibitishwa. Wakiongozwa na Emily Anyango, waliwasilisha ombi lao kwa bunge la kaunti wakitaka kurejeshwa kazini na kulipwa mishahara yao ya miezi 8. Mwakilishi wadi ya tume ya wadi ya Township kunradhi, James Otare ameahidi kuwasilisha suala hilo mbele ya bunge la kaunti ili ukweli ubainike. Haya yanajiri huku bodi ya huduma kwa umma ya kaunti ya Siaya inayoongozwa na Wilfred Nyagudi ikisisitiza kwamba ni wahudumu 120 pekee kati ya 502 waliopitia mchakato unaofaa wa kuajiriwa.
We served with diligence and compassion, treating patients, preventing outbreaks, and saving lives. Yet, instead of gratitude, we have been met with humiliation, betrayal, and the outrageous label of ghost workers by the very government that deployed us.
We hereby demand for the following without delay. 1, a public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months' salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional reinstatement of all 382 workers, not to settle a few or other original positions.
Hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case, assembly itaamua, mkuwa invited, msiogope, mkuje tu hapa museme ukweli, alafu tutakaa chini kama assembly, kwa vile watoto wetu hawezi teseka na sisi tuko.
We've asked the Department of Health that these individuals with questionable letters should not be allowed to work in the facilities. Because should anything happen as they work and they don't have authentic recruitment, employment documents, it is both the risk to the government and even to those individuals who are purporting to be working. And again, we've shared the same with the investigative agencies so that they can also undertake further investigations.